Hello dear friends, welcome again to my channel, is me Teacher D. Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea channel hii, ni kuombe usiache kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Katika channel hii tunapeana update mbalimbali zinazohusiana na masuala ya elimu. Kwa hiyo kama utakuwa interested na update kama hizi, ni kuombe basi ubonyeze hilo neno subscribe. Leo ninaenda kushare na wewe mambo manne ya kufanya baada ya mtoto wako kufaulu mtihani wa darasa la saba. Nafikiri jana Wizara ya Elimu kupitia Baraza la Mitihani la Taifa limetangaza matokeo ya darasa la saba na wanafunzi wengi wamefanya vizuri, wamefaulu, na najua inawezekana wewe ni miongoni mwa wazazi ambao mtoto wako amefanya vizuri pia. Sasa kuna mambo muhimu ambayo kama mzazi baada tu ya mtoto wako kufaulu unatakiwa kuyafanya na yatakuwa mazuri na yatakuwa ni dira nzuri katika mafanikio ya mtoto wako hapo baadaye. Na bila kupoteza muda wako, naomba tu jump kwenye point. Jambo la kwanza kabisa ambalo unatakiwa kufanya baada ya matokeo kutoka, kwa mfano yametoka jana na umeona mtoto wako amefaulu, kitu cha kwanza kabisa ni unatakiwa kumpongeza mtoto wako. Unatakiwa umpongeze sana sana sana. Wazazi wengi hatuna trend ya kuwapongeza watoto wetu. Kwa hiyo hii ni moja ya jambo ambalo mtoto wako atajisikia vizuri na atagundua kwamba kumbe mzazi anatambua mchango wake. Kwa hiyo kitu cha muhimu ni kumpongeza, ikiwezekana mtoe out, nunulie zawadi yoyote ambayo yeye anaipenda, hata kama hauna uwezo sana, lakini ajue kabisa hichi kitu baba amefanya au mama kwa sababu nimefanya vizuri kwenye mtihani. Lakini mwambie kwamba akifanya vizuri zaidi katika masomo yanayokuja, basi utamfanyia makubwa zaidi na zaidi. Lakini pia usisahau kumwambia kwamba unampenda. Watoto wanapenda kuoneshwa upendo, na especially tukifuatilia utagundua kwamba watoto wa sasa wengi wanamaliza la saba wakiwa wadogo sana. Kwa hiyo jaribu kuonesha upendo kwake. Hilo ni jambo la muhimu sana la kuzingatia kama mtoto wako amefaulu mtihani wa darasa la saba jana. Lakini jambo la pili ambalo ni la muhimu na la kuzingatia kama mzazi baada ya matokeo ya darasa la saba kutoka hapo jana na mtoto wako akawa amefaulu, kitu cha pili, kama alikuwa hajasoma pre-form 1 au alikuwa hajihusishi na masomo yoyote ya kidato cha kwanza, hebu mwanzishie sasa pre-form 1. Pre-form 1 inatengeneza mwanga mkubwa kwa masomo yanayokuja mbele. Tunatambua kwamba shule nyingi ambazo tunasoma ni za Kiswahili, masomo yote tunasoma kwa Kiswahili. Kwa hiyo mtoto anapoingia mara ya kwanza form 1 anakutana masomo yote ni ya Kiingereza, inamchukua muda sana kukabiliana na yale mazingira. Kwa hiyo ni vizuri sasa ushaona mtoto wako amefaulu, anza mwanzishie pre-form 1, aanze kujua kumbe form 1 kuna nini na nini na nini. Hilo ni jambo la muhimu sana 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 sana. Lakini sambamba na hilo, jambo la tatu la kufanya kama mzazi baada ya mtoto wako kufanya vizuri, kama ufaulu wake ni average ya C, maana yake ana uwezo wa kupangwa katika shule za kata. Yaani kama average ni C, maana yake watapangwa shule za kata au shule za kawaida. Kama una uwezo na una uwezo wa kifedha, basi mtafutie mtoto wako shule nzuri ya private ili akapate, kwa sababu shule za kata changamoto, kuna walimu wachache, vitu vitendea kazi ni vichache na mambo mengi, na shule inakuwa na wanafunzi wengi, kwa hiyo ufaulu wake unaweza form 4 asifanye vizuri. Kwa hiyo ni vizuri uanze kufanya haya mazingira mapema. Kama una uwezo wa kifedha, basi mtafutie shule nzuri ya private aweze kusoma pale. Hili itakuwa ni moja ya hazina ya baadaye, kwa sababu akisoma private ambako kuna namba chache ya wanafunzi itamsaidia mtoto wako kukabiliana nao na kuweza kusoma na kufanya vizuri kwa mtihani wa mwisho. Lakini kama hauna fedha, basi tengeneza mazingira kwamba mtoto wako akienda shule aweze kusoma tuition ili kuweza kukabiliana na masomo ambayo atakuwa anashindwa kuyasoma kwa wakati akiwa hapo shule. Jambo la mwisho kabisa ambalo kama mzazi unatakiwa ulifanye baada ya mtoto wako kufaulu ni kuanza kununua vifaa vya shule. Huu ni mwezi wa 12 tarehe 2. Sasa kama matokeo yametoka sasa, manake Januari mpaka mwishoni mwa Januari au Februari watoto wataanza kuingia shuleni. Tunajua changamoto kwamba utakuwa hujui ni uniform gani, lakini vitu muhimu vile vinavyofahamika kama begi, daftari, mambo ya kompas, rula, sijui hivi viatu vyeusi, socks ni vitu ambavyo vipo compulsory. Kwa hiyo unaweza ukaanza kujichanga kidogo kidogo kununua hivi vifaa mdogo mdogo ili kufikia ule wakati usije ukapata pressure. Watu wanasemaga kwamba Januari waga ni ngumu kwa sababu vitu ni vingi, lakini ukianza kufanya vitu mapema inaweza isiwe changamoto kwako hapo Januari. Hivi ndio vitu pekee ambavyo mimi nimeona kama mzazi unatakiwa uvifanye mapema kabisa kwa mtoto wako. Kama umeenjoy na hii video, nikuombe basi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Is me Teacher D. Thanks for watching. See you next time. Bye bye.